Karibu sana MbeyaYetuOnlineTV kwa update na details, subscribe, like, share, comments kwa update zaidi. Langu jina naitwa Naida Dibre, Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo. For me, I'll follow you back. Leo nakusogezea orodha ya viongozi wa Afrika waliopewa madaraka ya umilele. Wiki iliyopita bunge la Chadi liliadhimisha mswada wa kufanya Idrissa Deby Itno kutoka kuwa jenerali hadi jemedali mkuu, cheo cha juu kabisa jeshi nchini humo. Cheo hicho kinachukuliwa kama kichocheo cha kutaka madaraka ya kudumu. Idrissa Deby hakuwa rais wa kwanza kuingia madarakani hata kabla ya kuingia rasmi kama rais. Lakini unajua kwamba Idrissa Deby sio kiongozi wa kwanza barani Afrika kutaka kuwa na cheo kitakachomwezesha kuendelea kuwa na madaraka hadi kifo chake. Unajua hilo? Lakini leo MbeyaYetuOnlineTV inakuangazia kwamba kwa baadhi ya viongozi wa Afrika ambao wamefikia hatua ya ujemedali mkuu ama kwa kujipandisha ngazi wenyewe au kwa kupitia sheria za bungeni. Marehemu Idi Amin Dada aliongoza Uganda kwa miaka 8 kati ya mwaka 1971 hadi 1979. Idi Amin Dada aliyekuwa rais wa Uganda alizaliwa mwaka 1925 huko Koboko, kaskazini mashariki. Aliyesomea nchini humo na kuwa mwanajeshi katika jeshi la Uingereza mwaka 1945. 1966 alichaguliwa kama kamanda wa jeshi la Uingereza chini ya ukoloni. Alikuwa rais mwaka 1971 baada ya kupinduliwa kwa rais wa kwanza aliyechaguliwa Milton Obote na kuongoza nchi hiyo kwa miaka 8. Mwaka 1979 alilazimika kutoroka Uganda kutokana na ghasia zilizotokea nchini humo na kukimbilia Saudi Arabia ambako aliaga dunia huko mwaka 2003. Lakini alikuwa amejipatia nafasi ya kuwa jemedari mkuu mwaka 1975, cheo cha juu zaidi katika jeshi la Uganda cha nyota 5. Kule magharibi anachukuliwa kama dikteta aliyeyumbisha uchumi wa Uganda. Mohamed Hussein Tantawi, huyu ni Misri. Mohamed Hussein Tantawi anachukuliwa kama mfuasi wa aliyekuwa rais wa Misri Hosni Mubarak. Mohamed Tantawi alizaliwa eneo la Wanubi kati ya Misri na Sudan mwaka 1935 na baada ya kuhitimu masomo aliingia jeshini mwaka 1956. Alikuwa rais wa Misri baada ya kuanguka kwa utawala wa Rais Mubarak Februari 11, 2011 na kujiuzuru Juni 30, 2012. Alipokea shahada ya kwanza akiwa chuo cha jeshi ambapo alisomea sayansi ya masuala ya kijeshi na kujifunza mambo mengi ya kijeshi. Kwa zaidi ya miaka 50 ameshiriki katika vita ya Misri ikiwemo mashambulizi ya mwaka 1967 na 1973 Mashariki ya Kati. Hapo akapata cheo cha jemedari mkuu. Mwaka 1991 kufuatia Iraq kuvamia Kuwait, ilikuwa sehemu ya vikosi vya muungano katika vita ya kwanza ya Ghuba. Amepokea tuzo za heshima kutoka Misri, Kuwait na Saudi Arabia. Aliteuliwa kama waziri wa ulinzi mwaka huo huo. Mohamed Hussein Tantawi anachukuliwa kama mfuasi wa aliyekuwa rais wa Misri Hosni Mubarak. Jean Bedel Bokassa, Jamhuri ya Afrika ya Kati. Huyu dunia ilimkosoa kwa mauaji ya halaiki ya watoto 100 wa shule. Bokassa alizaliwa Februari 22 mwaka 1921 huko Bobagui Mbaka, kijiji cha Lobaye. Alisoma Brazzaville na akataka kuwa mhubiri, lakini baadaye akashawishiwa na wazazi wake kujiunga na jeshi la Ufaransa wakati wa ukoloni. Baada ya kuhitimu mwaka 1939 alisajiliwa jeshini na kuwa mwanajeshi mwaka 1941 na kushiriki vita dhidi ya vikosi vya Wanazi. Januari 1962 Bokassa aliondoka jeshi la Ufaransa na kujiunga na jeshi la Jamhuri ya Afrika ya Kati kama kamanda. Alihudumu kama rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kati ya mwaka 1966 na mwaka 1976. Alikuwa kiongozi wa jeshi. Alitorokea Cote d'Ivoire na kurejea Ufaransa. Baadaye akajitangaza kama mtawala wa Jamhuri ya Afrika ya Kati 1976 na kubadilisha jina la nchi hiyo hadi Milki ya Afrika ya Kati. Solewa na jumuiya ya kimataifa kwa kuhusika na mauaji ya halaiki ya watoto 100 wa shule na kusababisha kifo chake kilichotekelezwa na wanajeshi wa Ufaransa hapo alipokuwa akitorokea Cote d'Ivoire na kurejea Ufaransa. Baadaye alirejea Jamhuri ya Afrika ya Kati mwaka 1980 akafunguliwa mashtaka na kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Mwaka 2003 aliachiliwa kwa msamaha wa rais kusherehekea miaka 50 ya uhuru. Hao ndio marais ambao au viongozi wa Afrika ambao walijitakia madaraka ya milele. Kwa Tanzania, Kenya, Uganda alishatokea, ila Kenya hatujaona, ila Uganda Idi Amin Dada alishatokea kule. E bwana, kuendelea kuwa mwanafamilia wa MbeyaYetu Online TV, usiache kila siku kututembelea pale Instagram tunatumia Mbeya Yetu TZ, Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Unaweza ukanifollow kama Naida D Brave.